Yanga dhidi ya Dodoma Jiji kinawaka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mechi kubwa, mechi ya ubingwa, Yanga kutangaza ubingwa wake Azam Complex Chamazi. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Tukio kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinashuka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi kuvaana na Dodoma Jiji katika mchezo ambao huenda ukaamua hatma ya bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 22-23. Huu hapa ni uchambuzi wa mchezo wa leo kuendana na takwimu na namna ambavyo timu zote mbili zimekwisha kucheza mpaka sasa, na kimsingi nini ambacho makocha wamekisema. Sasa tukianza na msimamo, kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans inaingia katika mchezo wa leo wakiwa ni vinara wa msimamo baada ya kujikusanyia pointi 71 katika michezo 27 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka wakati huu, ambapo Yanga wamefanikiwa kushinda michezo 23 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili, huku wakiwa wamefunga takriban mabao 52, wakiwa ni miongoni mwa timu mbili ambazo zimefunga mabao mengi zaidi na kufungwa mabao machache zaidi. Wapinzani wa Yanga kwa maana ya Dodoma Jiji, wao wanakamatia nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamekusanya points 31 katika michezo 27 ambayo wamecheza mpaka sasa. Unaweza ukaona tofauti ya gap ambayo ipo kati ya Yanga pamoja na Dodoma Jiji. Hivyo ni mchezo wa umuhimu kwa pande zote mbili, kwa sababu Dodoma Jiji pia inapambana kuto kushuka chini zaidi katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka sasa Fiston Kalala Pele Mayele ndiyo kinara wa ufungaji wa mabao kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa tayari amekwisha kuweka kambani mabao 17 katika msimamo. Lakini pia mchezo huu wa leo unakuja wakati ambapo Yanga anahitaji ushindi tu kutangaza ubingwa mara baada ya matokeo ya mchezo wa jana kati ya Simba na kikosi cha Ruvu Shooting. Kumbukwe jana Simba walipata matokeo ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting, na kama jana Simba wangepoteza mchezo wao, basi ina maana kwamba Yanga wangekuwa tayari ni mabingwa wa msimu wa 22-23. Lakini kumbukwe kwamba pia Yanga inashuka katika mchezo wa leo ikiwa tayari kabisa imekwisha kufahamika miongoni mwa timu moja miongoni mwa timu zile ambazo ziko kwenye hatari ya kushuka daraja, ikiwa tayari imekwisha kufungashiwa vilago kwa maana ya Ruvu Shooting, wao wamekwisha kuiaga ligi kuu soka Tanzania bara na hawatakuwa sehemu ya msimamo wa ligi kuu kwa msimu ujao wa 23-24 panapo majaliwa ya uhai. Hivyo Masau Bwire labda kama naye atafanya transfer ya kwenda timu nyingine, lakini kama atasalia na Ruvu Shooting, basi bila shaka msimu ujao atakuwa akirindima katika ligi daraja la kwanza. Hii ni Spotika Online TV ikikutangazia moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo wa leo unakwenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.